Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo tunaendelea na Isaya sura ya 58, ambapo leo Isaya anaendelea kuwakumbusha kwamba wawe serious kwenye mambo ya Mungu. Ni kweli wanafahamu sheria za Mungu, wanafahamu taratibu za Mungu alizoziweka, lakini ukweli ni kwamba umekosekana ule userious, kuwa makini, yaani kutafakari, kufanya kitu ukiwa unawaza mambo ya Mungu. Ni kweli ndugu zangu, hata sisi tunaweza tukawa kama wana wa Israeli, tunazifahamu sana, tunafahamu taratibu, tunafahamu hata mbinu, hata kuwahi kanisani, shika kitakatifu siku ya Mungu, amri ya tatu ya Mungu, tunafahamu vyote hivyo, lakini tunaposali, tunafanya katika kanisani, yani kama vile tunatimiza tu ratiba tu, yani tunajitimizia tu mambo yaende, lakini kwenye sala zetu tunasali, lakini akili yetu na zile sala hazipo. Yani ni kweli katika kipindi hiki cha mfungo wetu wa Kwaresma tunakumbushwa eneo hili, tujitahidi kuyatafakari mambo ya Mungu, yale tunayoyasoma tuyafikirie, roho yetu na akili zetu na mawazo yetu na hata matendo yetu yaendane na kile tunachokisema, tunachosali kwa Mungu. Tumfikirie Mungu. Wengi tunatimiza tu, tunaenda tu jumuiya kwa sababu tunaogopa pengine hata siku tukitokea hatutazikwa pengine hata na padri, au tukienda kuomba ubatizo hatutapata. Kwa hiyo tunaenda tu, si kwa sababu umeamua kwenda kusali kujiunganisha na Mungu, yaani wewe unatimiza tu ratiba tu ili uonekane uko na wenzako. Ndugu zangu wapendwa, leo tunafundishwa sala zetu ziandamane na mawazo yetu. Tumwaze Mungu vizuri, tuweke akili yetu kwenye yale ambayo tunayasema, hata kile tunachokisali tuwe tunakitafakari. Aliyefanikiwa kumkaribisha Yesu na kufanyiwa mabadiliko ni Lawi, huyu ambaye anaitwa na Yesu. Baada ya kuitwa anamkaribisha nyumbani kwake. Sisi lazima tufanye mabadiliko, tumkaribishe Yesu nyumbani. Tunaposali hizi sala zitufanyie mabadiliko. Yaani katika kusali kwetu lazima tunaposikia kuonywa kuhusu wizi, lazima tukubali tuache wizi. Tunaposikia kuonywa kuhusu matendo fulani, tufikirie tuache vile vile. Ndugu zangu, wengi wetu tunasali sana, lakini bado zile sala hazijagusa mioyo yetu kuacha dhambi. Kwa kweli leo lazima tuguswe na maneno ya Injili na maneno ya Isaya anavyowaambia wana wa Israeli kwamba mawazo yao na sala zao ziendane, ziwaguse, ziwafanyie mabadiliko. Zile sheria za Mungu zitufanyie mabadiliko, yani zituguse, tuache. Sisi pengine wengine tuko tu tunafanya biashara, biashara yetu sio takatifu. Tunauza vitu vya wizi, tunauzia vitu bei ghali mara tatu zaidi. Yaani wewe bado hujaweza kutakatifuza kazi yako. Yaani Mungu bado hajaingia kwenye kazi yako. Wewe pengine unauza pengine mboga, lakini unauza mboga ambazo tayari zimeshapigwa dawa. Na kwa sababu unaona kuna soko, unabidi ufanye tu haraka haraka uwapelekee watu. Lakini unajua unaua watu. Pengine unahifadhi dawa, unahifadhi nyama kwa kutumia ile formalin ya maiti ile. Wapo watu pengine samaki, yani unawachoma sindano kuku. Watu unaenda kuwauzia watu kuku waliochomwa sindano ambao wewe mwenyewe unajua kabisa huwezi kula, lakini kwa sababu watu hawajui wanakula tu. Yaani unaua watu, yani unatumika kuwa chombo cha kuua watu bila kujali. Na unajua Injili, na unamfahamu Yesu, na umeambiwa shike umpende mwenzako kama nafsi yako. Yote hivyo unavifahamu kichwani, lakini utendaji wako ni kinyume kabisa. Ndivyo ilivyo katika somo la kwanza. Tunaonywa leo ndugu zangu wapendwa, tufanye mambo ambayo kwa kweli ni matakatifu. Takatifuza kazi yako. Kila unachokifanya kiwe kitakatifu. Mtendee mwenzako kama unavyotaka kutendewa naye. Usiue watu, usifanye vitu, unanunua vitu vya wizi. Unajua kabisa hiki kitu bei iliyouziwa haiendi. Wengi wetu tupo hivyo. Lazima tuwaze. Lazima tuwaze, tutakatifuze kila tunachokifanya. Yaani Mungu aingie kwa kila tunacho katika kazi zetu zote, maneno, matendo na yote tunayowaza, basi yaendane na kile tunachokifahamu kuhusu Mungu. Makatazo yote ambayo Mungu ametukataza tuyaweke mbele ili tuweze kupata baraka kipindi chetu hiki cha mfungo wa Kwaresma. Nakutakia siku njema.